People, this is Curtis the DJ aka the Crowd Energizer, kama kawa kama dawa. Leo niko hapa ndani ya streets za Nairobi, yani tuko za ndani street, na nimepata jamaa fulani hapa, Mheshimiwa Ibrahim. Tunataka tupige tu naye story kidogo kidogo. Hapa niko na simu, nataka tu nimuulize maswali kidogo tu kuhusu politics and what is going on here in Kenya. Itakuwaje mheshimiwa?
Iko salama.
Ehe,
Yes, huyu ndio mheshimiwa mwenyewe.
ehe.
Naitwa Ephraim Odera.
Ephraim Odera.
Yes.
Ehe,
So nimefurahia kuwapata hapa.
ehe. Tupata.
Yes.
Mimi nakwambia saizi niko na mheshimiwa kwa mfuko tu, najua mambo ni safi. Eh?
Asante.
Ehe. Kukoje, tuambie mambo inaendeleaje huko juu?
Mambo iko salama.
Ehe.
Tumefurahia sana venye hii siasa inaendelea, tunaona vitu zinapangwa vizuri.
Ehe. Mhm. Ehe.
Umesikia saizi hakuna mambo mingi kwa ground.
Mhm.
Watu ni kama wamerudi wanatusupport.
Wanawasupport.
Yes.
Mna change like situation vile inaendelea saizi.
The situation ina change. Sahii mambo ni Azimio tu.
Eh. Eh.
Unajua saizi inakaa tunaenda kuongeza Afrika mzima.
Eh.
Yes, hiyo ni yetu sasa.
No? Okay. Why do you think baba ametulia hivyo? Mnatupangia nini?
Mambo inapangwa kwa ground vizuri sana.
Mhm. Ehe.
Baba sahii ameshinda politics ya Kenya, ameshinda.
Mhm. Ameishinda. Ehe.
Umeona sahii anataka African Union chairmanship, na hapo tuna hakika anaenda kupata.
Mhm. Ehe.
Yeah.
Ehe.
So tumefurahia kabisa. Yeah.
So niko na swali lingine tu hapa. Why do you think UDA is supporting Raila candidacy to the UA?
UDA lazima wa support Raila na that one was expected.
Mhm.
Kama wanaweza jaribu kupinga Raila hapa kwa chairmanship,
Mhm.
hawatafurahia.
Hawatafurahia.
You know, now is like a year plus, hatujaingia hata 2 years since election, na for the first one year umeona venye Ruto amekuwa.
Mhm. Hatujaingia tu yes. Umeona?
Hii nitasema na cause ni kitu yenye hata nyinyi mlikuwa mnaona. Umeona venye Ruto amekuwa na stress hapa na pale. You know, we've been having a very active opposition which is Azimio. Hii active opposition kama si active, president atafanya chenye anataka, lakini the moment itakuwa active, utapata president wakati anajaribu kuinitiate kitu anataka atakuwa anapata opposition because these are the watchdogs za serikali. So lazima wasupport ndio wapate urahisi. That you will find mostly Ruto himself is a friend of Raila. That one you know. But politics is a game of interest. He was also serving his interest. Yeye pia alikuwa anataka tu kukuwa president. Sasa kama rafiki yake lazima support Raila. Kama president lazima support Raila ndio aangushe opposition. Ndio opposition isikuwe na ile nguvu yenye ilikuwa nayo kitambo. Yes.
Do you think Raila ako fit kuwa chairman wa union wa nini wa the African Union?
Raila ndiye ametosha mboga. Kuna watu wameongea, wengine wameongea kuhusu Uhuru Kenyatta, wengine wameongea kuhusu wengine, lakini tukiangalia now the East Africa, Raila fits well because Raila amekuwa, the time he was the prime minister, you saw the development zenye alileta. Ukikuja tena uangalie Raila amekuwa head of infrastructures in Africa mzima, amefanya kazi vizuri sana. Sasa kuna mtu anaweza pinga Raila hapa, ni tu venye hajai onyesha ati anataka, he has never shown interest, but for this time round he has shown interest and we are 100% sure hii ni yake.
Yenyewe.
Na wengi wanasema kuwa Raila akiingia kwenye AU, ODM mtakuwa orphans.
Yes.
Mnasema aje?
Hatuwezi kuwa orphans. Unajua Azimio is a big coalition, si ya party moja. Raila alikuwa na ODM, lakini Azimio iko na parties mingi, so we cannot be orphans. By the way, you'll get surprised UDA joining even Azimio because wanataka wafanye kazi na sisi, so hatuwezi kuwa orphans. By the way, when Raila is representing us there, we will be very active in politics as in Azimio. We still have people like Babu Owino. We have strong youths who can still represent Azimio.
Azimio.
So hatuogopi kama vijana, tunajua bado tutashikilia hapo hapo palipa baba na hakuna mtu atatutingisha.
Eh, kabisa.
Yes, hatuogopi hata kidogo.
Do you think Raila can be replaced as the leader of UD, or ODM?
Azimio. Anaweza kuwa replaced kweli?
Hatakuwa replaced, lakini hatakuwa active kwa politics. Unajua mbona anasema hivi? Unajua ODM is a party, lakini they have consultants. Kama hata ukuwe president lazima ukuwe na watu unaweza consult. Yes, anaweza kuwa na wa consult underground, lakini hatakuwa active. ODM is a big party and being that ODM is a democratic party, watachagua tu mwingine wa kurepresent, lakini si watafukuza Raila. Raila will still be there. Yes, as the founder, you know Raila is the founder of ODM. Yes, so haizi fukuzwa, ODM bado ni yake.
Mambo ni magumu haya.
Yes.
Why do you think Ruto, why do you tell Ruto on Raila's candidates?
What I tell Ruto, Ruto support Raila kabisa. Hata asisikie vitu zenye watu wanasema. Na nimefurahia UDA walisha hold a press and they told us they are supporting Raila. Gachagua is the same. And nilisikia nyang'au mwingine huko Kiambu, the senator, akisema ati watu wa support Uhuru Kenyatta.
Senator.
Why should we support Uhuru Kenyatta? Yet Raila is really fit for that. By the way, I want to tell the Kiambu senator that even that Uhuru Kenyatta is trying to talk about is supporting Raila. So kama Uhuru mwenyewe ndiye ana support Raila, Ruto ni nani apinge? Sisi ni nani tupinge Raila? Hakuna mtu anaweza pinga Raila hapa. Yes.
Sasa niko na swali ya mwisho hapa. Do you prefer, sasa kama saizi, do you prefer Uhuru or Raila?
Venye nimesema tu, Uhuru is supporting Raila.
Uhuru is supporting Raila.
Sasa mimi tena na support Uhuru aje? Sasa kumaanisha tuna support Raila. Na ni Raila na ni Raila.
Raila.
So let us just wish Raila all the best. Raila succeed na atapita. We are very happy as the Luo nation. As a Luo nation. I'm not talking as a tribe.
Huh?
A nation.
Nation.
Yes. Luo is not just a tribe. Yes, as Luos, that is inaitwa lugha ya kimataifa.
Wanasemanga Luos are very rude.
Not rude. Yeah. By the way, we are the most friendly people. Sisi ni wabaya tu kama umechokoza simba. Yeah, ukichokoza simba sasa utapata.
Kabisa.
Yes.
So the last question is here. Kiambu senator ask why Ruto and Gachagua is supporting Raila. Unaweza waambia ni?
Nilisema huyu ajui chenye anasema. Na nina hakika hata hakuna penye anaenda. Ye wakati yake imeisha. Wacha ngoje hizi miaka 2-3 ziishe naenda kae nyumbani. Ruto ana support Raila. Hiyo nitasema na kila mtu anajua. Hakuna mtu anapinga Raila. Ama nyinyi hamfurahi kama Raila ni the chairman of the Africaunion? Yes, kila mtu anafurahi.
Kila mtu anafurahi.
Ulikuwa umeona alikuwa amekuwa endorsed hapa juzi na the retired president wa nini? Wa South Africa.
South Africa.
Yes. Sasa mbona sisi tupinge? Hatuwezi pinga. Huyo ni mtu mwenye ameongoza hadi AU. Sasa kama ameendorse Raila, wewe ni nani upinge?
Ingi.
Senator tu, what is a senator? Yes.
Kabisa.
Uh-huh.
So kuna swali lingine hapa ya mwisho tu
Yes.
hii swali ya what do you tell wenye waliinuliwa mkono Raila?
Sasa hapo ndio sasa kuna tap. Hapo ndio watu wanaenda kulia kwa choo. Wasipojipanga mapema, this time round ni kujipanga, my friend. Lazima watu wajipange. Usipojipanga hakuna mtu wa kuinua mkono this time round. Ile enzi ya Raila kukuja kusema nani tosha, nani tosha, hii haiko. Kila mtu itabidi amepambana mwenyewe.
Mwenyewe.
Watu wacha wakutane kwa ground this time round. And I'm very happy that it is going to be very fair. Yes, I remember in the last election, many people were complaining because Baba, unajua Baba has that power. Akishasema ni hivyo.
Hivyo.
But I'm very happy that this time round, no Baba is going to come to the ground because as I was reading the code of conduct for the AU chairmanship, walikuwa nasema the chairman is barred from active politics from his country or within Africa. All the nations that atakuwa anaongoza, hakuna active politics. Hautasikia ameenda Tanzania, ameenda Uganda, ameenda wapi kuongelea politics, hata Kenya. So we are very happy because ground itakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
Tutakuwa tunaenda kwa ground na tutapambana. Yes, tutapatana na wao kwa ground. So kila mtu ajipange mapema.
Yes, hakuna kuinuliwa mkono this time round, na baba afike the AU aongoze Africa. Yes.
So you as a mheshimiwa, wewe unaonaje in the next 2027, do you think baba will atawania tena kiti?
Haizi wania juu I'm 100% sure Baba is going to be the chairman of the African Union. So because he's being barred as the chairman from active politics, haizi wania.
Haizi wania.
So kumaanisha we'll have other people to represent or to take his position, which we've not identified the best person who suits that position, because we know after Raila there was Kalonzo Musyoka, but that is still under negotiation.
Kalonzo Musyoka.
We'll vote under that as well and see who suits that best. Tuone nani atachukua hapo.
Kabisa.
Asante.
So before tumalize, I have the last question about this UDA. Why do you think kwa hii government ya Ruto kuna some reshuffle ya seats, some seats? Why do you think so?
Reshuffling inafanyika hata anywhere, be it in county government, in national government. Reshuffling mostly happens wakati mtu anachaguliwa in a position or in a ministry. You come to find that hawakui productive, like they are not performing there well. So the reshuffling, they are being taken to other sectors so that we can see, are they in a position of performing on that other side. As well, reshuffling can come when somebody gets a promotion. You can be promoted to a bigger nini. You remember when there was Murkomen. Murkomen vied and he was elected. Later on, you had he was brought to be the CS of what? Of transport. Yes, so reshuffling is positive and it has an advantage and disadvantages. Though it has many advantages because we do that reshuffling to see if you can perform in other areas. If we were not seeing you active sana or participating in.
Some say that Ruto failed in his government ruling, like alifail akachagua poor people wenye wana rule pale juu. That's why unaona some reshuffling. What do you think, utatoa opinion gani kuhusu hiyo statement?
Hiyo si uongo. Kuna watu wengi wanapigana kuhusu these positions. Ruto mostly, as from my opinion, Ruto alichagua watu kudepend na watu walimsupport wakati alikuwa na campaign. And again, you find wenye walichaguliwa are not in a position to perform. Yes, that's why you hear everybody is complaining from economy, development and everything. Everybody is complaining. So there Ruto aliamua kuchagua watu wenye walimsupport, not people who qualify. You remember even the time people were being appointed, there were people who had cases in the courts. The cases were withdrawn. Why? If they really fit for that, why did they have those cases? Those cases were, why were they withdrawn? Why, mbona hawakuendelea tu na hizo cases tuone kama watashinda?
Watashinda.
Yeah? So hapo Ruto alifanya vibaya, na hata mimi nitasema kama unataka nchi iendelee, for the growth of a country, we choose people who qualify for such position. Ruto is a very wise man, I'm telling you. Lakini watu wenye wanamuadvise ndio wanammislead. Yes.
Kabisa. We, leo nimekuwa na mheshimiwa hapa ndani na nitazidi kuwaletea mheshimiwa sana sana sana.
Yes.
So tukimalizia tu mheshimiwa, maybe unaweza ambia nini Wakenya tukimalizia kabisa?
Kabla niongee na Wakenya, nitaongea na presidents wote wa Africa. And I'll request them, I'll have to say this in English. Please support Raila. Raila fits for this position. For Raila to get that 36 plus, we request them to support Raila so that at the end of the day, Raila gets this position, so that they can see the development Raila will bring to Africa as a union. You get? And to Kenya and the citizens, I'll advise everyone just to work hard. Government is not here for us. I'll have to say that. Because now people are complaining about tax, high taxation. This high taxation, you'll be taxed from what you earn. This what you earn. If you don't work hard, you'll be taxed. Waki bure, utakuwa na nini ya kukula? Kama sahii kuna hii house fund, sijui nini nini, kila kitu iko mingi. So kama watu, let us work hard and let us give these people this year If we don't see any change in this country, please, please, please revisit when you will be going to the ballot. Yes, mimi nimeshukuru na asanteni sana. I hope tutakutana tena next time.
Mara mingi sana.
Yes.
Kabisa.
Asante.
So.